Dhima ya kwanza kutambua mchango wa mwanaume, kwamba pamoja na kwamba tunafanya vitu vingi sana, lakini siku zetu mara nyingi hazivumi.
Okay. Okay.
Na ukiangalia chimbuko la namna ilivyotokea, unasema kwamba toka mwaka 92 ilikuwa inaadhimishwa, lakini ikafika kipindi fulani ni kama haikuwa na nguvu. Lakini profesa mmoja wa Trinidad and Tobago ambaye Profesa Jerome aliona kwamba kuna umuhimu wa kuendelea kuipa nguvu kupitia siku ya baba yake ya kuzaliwa.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo aliona kwamba baba ni baba bora ambaye anatekeleza majukumu yake ile yapasavyo. Kwa hiyo akaona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na siku maalum kwa ajili ya mwanaume.
Okay.
Kwa sababu tumezoea tu kuna siku za baba kama sikosei, lakini kuna siku hiyo basi iwe siku maalum kwa ajili ya mwanaume. Kwa hiyo kutambua mchango wake na majukumu anayoyatekeleza dhidi ya familia yake na kuendelea kumpa nguvu jinsi gani na changamoto anazokutana nazo katika utafutaji wa kila siku.
Waziri wa Maendeleo, Jamii, Jinsia, Wanawake na Watu wenye Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima, lakini pia mkuu wa mkoa wa Iringa leo alikuwa kwenye kongamano la wanaume mkoani Iringa.
Ndio. Ndio.
Kwa nyakati tofauti wamezungumza kwamba mwanaume anafaa kuwa kiongozi, lakini pia anaonesha njia.
Ndio.
Tunazungumzaga mambo mengi sana kuhusiana na namna ambavyo anafaa kuwa kiongozi. Pengine kuna watu sahihi hawaelewi mimi niwe kiongozi kwa namna gani, kwa sababu naweza nikawa kiongozi alafu likaonekana pia ni ubabe, ni mfanya maamuzi ya jumla na sitakiwi kushirikisha mtu mwingine. Nacheka sana na familia, naonekana baba weak na vitu kama hizo. Kiongozi yani ili iweje, yani awe kiongozi bora?
Tunapozungumzia kiongozi bora hasa katika ngazi ya familia ambayo ndipo hapa tunapomzungumzia mwanaume, tunahitaji tumpate sio ambaye anatumia nguvu, lakini anaonyesha dira ya familia yake ni wapi anapoweza kutoka na kuelekea. Lakini pia kiongozi huyu sio kwamba tunazungumzia tu kwamba anaiongoza ile familia, yani kwamba awape mbinu hawa mababa wa baadaye au wanaume wa baadaye ni jinsi gani wataweza kuishi na familia zao hapo baadaye.
Okay.
Kwa hiyo tunaamini kwamba baba bora au mwanaume bora ni yule mwanaume ambaye haongozi familia yake kwa kutumia nguvu, ila anaweka misingi mizuri ambayo itaweza kuwafanya watoto wake au watu wanaozunguka katika familia yake waweze kuiga ile mifano bora ambayo itaweza kusaidia hao kuishi katika familia ambazo ni bora.
Okay.
Ndio.
Sawa, na bado tunaendelea pia kuhusiana na wanaume kwamba ni watu ambao wako nyuma. Takwimu bado pia zinazungumza kuhusiana na namna ambavyo wanafaa kukutana na changamoto kwenye maisha wanazokabiliana nazo kwenye ndoa. Mwanamke kamtukana, ndo hivyo tulikuwa tunazungumza pale mwanzo kwamba mke alikuwa anamtishia mume kwamba unijui, umenisahau na vitu kama hivyo. Lakini tumekuwa tukiamshana kila siku, jamani, twende tukazungumze. Leo tu wazi kabisa, yani kweli kabisa, wanaume ni kipi hasa ambacho wao huwa wanasema pindi wanapoulizwa? Kwa sababu ndo tumemkuta Yusto Barnaba ameteswa na mke wake. Kwa nini hujaja kusema? Yani sababu ambayo wengi wanazungumza inakuwaga ni nini?
Yani sababu ya wao kuto kuripoti au
Kuto kuripoti, lakini kwa kuongezea hapo hapo, ni sababu gani ambayo huwa inapelekea huko ambako pengine kwa wachache ambao wamekuja kuripoti kwamba bana, mimi huyu nimefanyiwa hiki na hiki, ambavyo inawafanya hata wengine wasije huku kwamba bana, huko sio kwa kwenda kushtaki. Ni vitu gani pengine ambavyo wanafanyiwa au treatment ambayo wanafanyiwa mpaka kiasi ambacho kinaonekana wanaume wengi hata wakifanyiwa ukatili hawezi kwenda kushtaki?
Hawaendi kuripoti.
Yes.
Changamoto ile kuwepo, tunasema kwamba mwanaume katika malezi yake anapitia katika hatua mbalimbali.
Okay.
Kwenye utoto wake, ujana na utu uzima, lakini inawezekana katika mazingira hayo, katika hizo hatua za ukuaji, kuna vitu ambavyo tunaaminishwa.
Okay.
Mwanaume hawezi kuwa dhaifu. Mwanaume ni mtu mwenye nguvu. Mwanaume hawezi kulia.
Ndio.
Mwanaume jambo lake ni la kwake peke yake. Kwa hiyo hivyo vitu vingi vimetutengenezea mazingira magumu ya sisi kwamba iwapo tunapokutana na changamoto ni ngumu sana kuweza kuzungumza.
Ndio.
Sio kwenye mamlaka, sio kwa watu wetu ambao tunawaamini.
Okay.
Mwisho wa siku tunaleta changamoto nyingine ya changamoto ya afya ya akili. Sasa changamoto inapokuja, changamoto ya afya ya akili inaanza taratibu tu, msongo wa mawazo wa kawaida.
Okay.
Mwisho wa siku sijui anafika kwenye sonona ambayo depression. Mwisho wa siku kwa sababu ameshatengenezewa katika mazingira hayo, sitakiwi kuripoti. Aidha atatumia njia ambayo itafika itasababisha jamii nzima kujiua au kuleta athari kwa mtu ambaye anamfanyia au anamletea changamoto kuhusiana na jambo fulani.
Okay.
Kwa hiyo ni changamoto ambayo kutokana tu na malezi wameaminishwa kwamba mwanaume hawezi kulia. Lakini ni mgumu, yes.
Mgumu.
Lakini kwa nchi za wenzetu wanaendelea kuzungumza kwamba hata mwanaume pia analia. Hata mwanaume pia anaweza kuripoti.
Okay.
Sasa kwa sababu ya elimu sasa hivi imeshakuwa kiasi kikubwa, eza vyombo vya habari mbalimbali, mitandao ya kijamii, tunaanza kujifunza pamoja na maafisa mbalimbali wanatoa elimu, tunaanza kujifunza kumbe mimi kama mwanaume nina haki ya kwenda kuripoti zile changamoto zote ninazokutana nazo, aidha katika ngazi ya familia au katika mazingira yote ambayo nayatekeleza majukumu yangu ya kila siku kama kazini.
Okay.
Ndio.
Labda kwa tuangalie proximity, yani kwa sehemu ambayo tulioko, hasa kwa mji wetu wa halmashauri, amini halmashauri ya mji wa Makambako, ni kesi za aina gani ambazo mnakutana nazo ambazo wanaume wanakuja kuripoti, lakini hali ikoje pia ya wanaume kuweza kunyanyaswa kwenye jamii?
Changamoto iliyokuwepo, bado hatujawa na takwimu zinazojitosheleza kuhusiana na hali ya ukatili katika kundi la wanaume. Bado iko chini.
Okay.
Lakini tatizo moja linaanzisha lingine. Kwa mfano, kuna changamoto za ukatili wa kisaikolojia. Aidha unakuta mwanamke tayari ameshapanda kiuchumi, mwanaume hana nafasi yoyote au usemi wowote katika familia, basi automatically anakuwa anaathiriwa na mifumo ile ya kikike yule mwanaume au mwanamke jinsi anavyoishi naye, kwa sababu anakiamini kwamba mimi nina kila kitu, huwezi kunifanya chochote.
Okay.
Sasa kutokana na mazingira hayo utakuta kwamba anaathiriwa moja kwa moja na swala zima la ukatili wa kisaikolojia. Lakini kwa ukatili wa kimwili ni ngumu sana kuweza kumkuta mwanaume amefanyiwa ukatili wa namna hiyo, kwa sababu by nature mwanaume ni mtu mwenye nguvu, na kama upo ni ngumu sana mwanaume kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine na kusema kwamba nimepigwa, na anaona kwamba ni swala la dhihaka. Na pia kuna mamlaka nyingine wanaweza wakalichukulia ni swala la mdhaa iwapo mwanaume anaenda kuripoti kwamba nimepigwa na mke wangu. Kwa hiyo hii inaweza kusababishia tusipate zile takwimu ambazo ni sahihi za unyanyasaji ambao unafanyika na kundi hili la kiume. Lakini pia naweza kusema ni ukatili wa kingono kwa namna moja au nyingine, kukosa ile haki ya msingi ya tendo la ndoa.
Acha.
Ehe.
Naomba hata
Hiyo wanaripoti hiyo.
Kwa kiasi hawako wawazi sana, lakini inapotokea tatizo moja, aidha kwamba mwanamke anakuja kulalamika kwamba mimi mwanaume wangu atoi au atimizi wajibu wake.
Ndiyo.
Moja ya sababu mwanaume ambaye anaweza kuongea anasema kwamba nakosa lile tendo langu la ndoa. Kwa hiyo inaathiriwa na vitu vingi kiasi kwamba sioni kama hii ni sehemu yangu ya kukimbilia. Kwa hiyo naamua nitafute mtu mwingine ambaye ataweza kukidhi ile hitaji langu la msingi katika ndoa. Sasa pale anapoenda katika familia nyingine au kwa mtu mwingine, anajikuta kwamba upande mmoja kuna pwaya, anashindwa kutekeleza yale majukumu yake ya msingi. Kwa hiyo unaweza kuisemea hivyo hizo vipengele ambavyo vinajitokeza mara kwa mara, lakini bado tuna changamoto ya takwimu za matukio katili hasa ambayo yanaathiri wanaume.
Na sababu ni nini ambazo zinatajwa hapo sasa katika kunyimana unyumba? Sababu ni nini zinazotajwa?
Nasema kwamba katika ndoa kuna hatua mbalimbali. Upendo, afu itafika kuvumiliana.
Okay.
Na mwisho wa siku wanafika wanaachana. Sasa utakuta itafika kipindi fulani swala la upendo limeshakatika, zile hatua za mwanzoni zile upendo kishakatika tu pale itaishi katika swala tu la kuvumiliana. Kwa hiyo walio wengi lile hitaji lake la msingi la mwanzoni aidha amelipata au ameliona hajalipata, basi inachofika kwa sababu tayari jamii wanajua huyu ni mke na mume, au na pia wameingia katika mwamvulio wa mke na mume, tutaonekanaje na jamii? Wataendelea kuishi tu pamoja kama mke na mume, lakini katika hali halisi wanaishi katika mazingira tu ya kuvumiliana. Na mwisho wa siku basi yale mwenzangu anapohitaji kitu fulani mimi siwezi kumtimizia kwa sababu sioni kama ana manufaa tena kwangu, kwa sababu muda wa upendo ushafanyaje? Ushapita kwake.
Sawa.
Okay. So tunafahamu kwamba ili jamii iwe na ustawi mzuri basi inapaswa kuwa na uchumi ambao uko vizuri.
Ndio.
Na ninyi mna jukumu la kujua kwamba ustawi umekaaje kwenye upande wa jamii.
Ndio.
Na kwenye swala zima la uchumi hapa tunamwangalia mwanaume ambaye anaonekana ndo kichwa cha familia.
Vipi nyie mnapata taswira gani hapa? Mnaonaje uchumi wa wanaume hasa tukiangalia kwenye jamii tuliopo, maeneo ya jirani tuliopo, uchumi wa mwanaume ukoje na namna gani mnaweza kumsaidia yule mwanaume, kwa sababu ili jamii iwe salama lazima kuwe kuna ustawi pale.
Uchumi wa mwanaume kwenye tamaduni zetu ziko hivyo siku zote. Uchumi wa wanaume tunategemea kwamba kila mwanaume anatakiwa awe katika hali nzuri ya kiuchumi.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia katika zile majukumu matatu ambayo yamewekwa katika makundi matatu, mojawapo ni mtoaji au provider. Sasa huwezi kuprovide au kutoa yale mahitaji ya msingi katika familia yako iwapo kama uchumi wako hujaimarika. Uchumi sio lazima uwe wa juu tu hata wakati, lakini uwe na uwezo wa kuweza kutoa yale mahitaji ya msingi katika familia yako.
Okay.
Sasa lakini tukienda katika kipindi hichi kuna utofauti kidogo, na saa nyingine hata mazingira yanatofautiana. Kwamba kwa mazingira yetu sasa hivi tumeona pia kuna uibukaji wa kundi kubwa la wanawake ambao wanamiliki mali.
Okay.
Si kitu kibaya.
Ndio.
Lakini saa nyingine wanasema kwamba kwa mwanamke ambaye hajazoea labda kumiliki mali, iwapo anapata fursa ya kumiliki mali na yuko na mume wake, basi anaweza akaonyesha hali ambayo si chanya, ni hasi kwa zidi ya mume wake, ambayo saa nyingine kama asipojitambua anaweza kusababisha vitendo vya ukatili.
Okay.
Kwamba kuna baadhi ya fursa zile mwanaume basi anaweza kuanza kuzikosa nafasi, yani kwamba yeye majukumu yote yale ambayo alitakiwa yafanye mwanamke yanahamia kwa nani?
Kwa mwanaume.
Kwa mwanaume. Sasa pale ndo inapoanza kuleta changamoto. Lakini kungekuwa tuna makubaliano ile ambayo sisi tunayategemea kwamba mgawanyo wa kimajukumu kwa mujibu wa jinsia, kwamba kati ya mke na mume kila mmoja aplay part yake au afanye nafasi yake, basi tunaamini kusingekuwa na migogoro katika ngazi ya familia.
Yeah.
Kwa hiyo hizi changamoto mbalimbali zinazojitokeza kutokana tu na upepo jinsi ulivyobadilika ya jinsi gani mwanamke anavyomiliki mali, na iwapo kama asipoweza kujitambua, basi mwisho wa siku anaweza akakengeuka na kuweza kufanya matukio ambayo si msingi na kaathiri mwanaume wake moja kwa moja.
Sawa. Mwanaume anatajwa kama pia anafaa kuwa mstari wa mbele katika kupambana na udumavu, na ukiangalia katika mikoa yetu nyanda za juu kusini tunapambana na hiyo issue na tupo mstari wa mbele katika takwimu ambazo zimekuwa zikitolewa hivi karibuni.
Ndio.
Tuwaambie wanaume wa Makambako, Njombe, Mbeya na kote kwamba ni kwa namna gani anatakiwa awe mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba familia inapambana na udumavu na yeye ndio kiongozi.
Kuna changamoto mpaka tumefikia hapa kwenye hali hii. Kuna sehemu tuliteleza, hasa kwenye wajibu wa mwanaume katika kuweza kutoa mahitaji na kufanya malezi kwa ajili ya watoto wake. Unajua, mwanaume bora sio yule anayetoa hela tu na kwamba hela hii iende ikanunue chochote kile kitakachoweza kuliwa na mtoto.
Ndio.
Sawa. Lakini mwanaume bora anaweza kusimamia kwamba mtoto anakula kitu gani. Sasa saa nyingine inawezekana hela isiwe na thamani sana, cha thamani ni kile ambacho unakileta, kwamba na shilingi 1000 naacha mezani, au na shilingi 1000 naenda kununua parachichi, naenda kununua ndizi, naenda kununua switi kiti, naenda kununua kitu fulani.
Okay.
Kwa hiyo sisi tulijisahau kwa sababu tulikuwa tunafikiria kwamba mwanaume basi jukumu lake ni kuacha tu hela na kuondoka. Lakini kumbe mwanaume pia anatakiwa ahakikishe kwamba familia yake inaishi vipi. Na kama ile hayo majukumu ambayo nilizungumza, mojawapo ni protector au mlinzi. Ulinzi tunapozungumza hapo sio kukaa kuhakikisha kwamba mtu yeyote asije mbaya aje mlinzi ni kwa kila kitu chochote, magonjwa, mlinzi kwa masuala ya kilishe. Kwa hiyo tunahitaji kwamba mwanaume awe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anatoa yale mahitaji ambayo yatatosheleza na yataweza kukidhi mahitaji ya mtoto katika umri husika.
Okay.
Sawa.
Sawa. Ningependa
Ngoja niulize hili jingine la saikolojia.
Okay.
Dawati linatoa elimu ya saikolojia, yani linapima saikolojia ya mtu, kwa sababu tumekuwa tukiambia watu kwamba jamani, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi vinaua, na juzi tulikuwa tuna siku ya afya ya akili duniani na ikaelezwa kwamba watu wazima ndio sasa hivi pia na wenyewe wapo kwenye huo mkumbo, especially wale ambao wapo makazini. Mabosi wanatakiwa wawe mstari wa mbele kuwapa huduma wafanyakazi wao, lakini tuzungumze na hao ambao wanajishughulisha wao binafsi, hawana hiyo nafasi, pengine hata bosi kusema kwamba atampa hiyo nafasi ya kupewa counseling na vitu kama hivyo. Akifika dawati la jinsia kunayo hiyo elimu na Utaratibu wake huwa unakuwaje? Kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kaona kwamba mbona naeleza kila kitu changu, kama mnataka nivue nguo mniweke utu wangu wazi mkanitangaze huko kwenye vijiwe vyenu.
Tunazungumza kitu kimoja, sisi tunahakikisha kwamba kila changamoto ambayo inahusiana na kijamii basi inatatuliwa katika ofisi yetu. Na tunasisitiza sana kujitokeza na kuweza kuzungumza zile changamoto zote zinazomkabili mtu yoyote yule. Na tunaamini kitu kimoja, unapozungumza au unapojitokeza basi utaweza kupata matibabu. Ukikaa nacho utaendelea kupata athari kubwa. Na mara nyingi unasema kwamba unapokaa peke yako bila kukitoa itatengeneza zile stages za stress au msongo wa mawazo. Mwisho wa siku utafikia sehemu fulani, kwa sababu umeshajiaminisha kwamba hili tatizo ni la kwangu peke yangu, hebu ndili nalo peke yangu. Sasa katika hatua zile, sasa itakapofika kwenye hatua ya sonona, utaona hakutakuwa na msaada wa mtu yoyote yule. Kwa hiyo ndipo hapo tunawasisitiza kwamba unapopata changamoto yoyote, bila kujalisha upo katika mazingira gani, unafanya kazi na nani, ni vizuri kwenda kwenye mamlaka husika, tunajua ni sehemu gani ya kupitia. Tunapohitaji tuweze kufahamu ya undani ambayo yanakusumbua wewe, tunaweza, ndio sehemu ambayo tunaweza kujua kwamba tiba yako ni ipi na changamoto zako zimekufika kwa kiasi gani. Kwa hiyo na misingi ya kazi yetu ni usiri na pia kumhudumia mtu kwa usawa bila kuangalia huyu ana imani gani au ana jinsi gani na ana mitazamo gani aidha kisiasa au ya namna yoyote ile. Kwa hiyo tunapofanya hivyo, lengo ni kumsaidia tuweze kujua shida zake, na tunahakikisha kile ambacho utakuja kuzungumza kwetu sisi kitabaki pale pale ndani ya ofisi zetu. Iwapo kitaenda sehemu nyingine, labda ihitajike kisheria kwamba jamani, mlimoji mtu fulani, mlidokumenti sehemu fulani, tunaomba hivi viambatanisho ambavyo sio rahisi kuweza kuvitoa katika watu ambao hawawezi kuhusika. Itaenda katika mlolongo ule kwamba watu ambao wanaweza kutunza haya mambo katika usiri wa hali ya juu.
Issue ya saikolojia ipo.
Saikolojia ipo. Na pia aidha sisi, lakini pia sisi tuna watu wengi, tuna wadau wengi ambao wanahusika na masuala ya saikolojia. Wako vizuri tu, na wengine ni naweza kusema ni guru au walimu wazuri tu, na wanategemewa katika ukanda wa nyanda hizi za juu kusini katika utoaji wa huduma za saikolojia. Kwa hiyo tuna njia nzuri tu au mtandao mzuri ambao kuweza kuwasaidia kwa kila tatizo ambalo linamkuta mtu yeyote.
Uwajibikaji wa mwanaume hasa kwa maeneo haya Makambako tuliyoko yakoje kwenye malezi ya familia?
Uwajibikaji upo, sio mbaya, lakini wanaume tuna sehemu moja tunajisahau. Kama nilivyosema awali, tunahisi kutoa tu mahitaji yale ya mtoto kwamba tumefikia hapo. Saa nyingine tunakosa muda. Kwa mfano hata kesi za ukatili, tunakosa muda wa kuongea na watoto wetu. Kiasi kwamba tunashindwa kutambua viashiria au changamoto, vile viashiria vya awali au changamoto watoto wanazokutana nazo ambazo zinapelekea swala zima la ukatili. Na kwa bahati mbaya ndio kundi ambalo aidha tunaamka asubuhi mapema kabla mtoto hajaamka. Lakini pia ni wa mwisho kuja mtoto akiwa tayari ameshafanyaje?
Amekwisha kulala.
Kwa hiyo tunakosa muda hata wa dakika 5-10 kuongea na mtoto, kumwelekeza au kutambua changamoto zake anazokutana nazo. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo na ambayo tunaweza tukaisema kwamba sio mwanaume bora au baba bora sio yule ambaye tu anatoa yale mahitaji, lakini anayetekeleza wajibu wake wa malezi kwa mtoto wake.
Lakini mimi niko na swali la mwisho hapa kwa kuhusiana na sisi wanaume. Sababu kwa tafsiri ambayo inaonekana ni kwamba sisi wanaume tunaona aibu. Yaani hatutaki kueleza changamoto kwenye dawati kwamba mimi nafanyiwa ukatili huu na huu na huu. Mwisho wa siku madhara yameonekana kuwa makubwa. Watu wamejichukulia sheria, amejinyonga, na amechukua maamuzi ambayo yamekuwa ni mabaya. Sasa pengine kwa mwanaume huyu tunamsaidiaje ambaye yeye kuja kutoa taarifa dawati kwamba bana anafanyiwa hiki na hiki pengine na mke wangu, anaona kabisa hapa mimi kwangu nitaonekanaje? Pengine huyu tunamsaidiaje ili tupate suluhu kwamba huyu afanye nini? Anaogopa kuja kutoa taarifa dawati, lakini hapo hapo amebaki na vitu ambavyo kimsingi watu wengi tumeona wamepelekea kwenda kufanya maamuzi ambayo pengine si mazuri sana.
Cha kwanza tuondokane na dhana ya kwamba mwanaume sio mtu dhaifu. Hiyo ndio kitu cha msingi zaidi. Au ile mwanaume astahili kuongea zile changamoto anazokutana nazo. Lakini kingine ambacho naweza kuasisitiza kwamba mazingira yetu ya utoaji huduma ni rafiki sana kwa makundi yote.
Mwingine anaweza kawa na wasiwasi, nitaendaje pale, nitafikiriwaje au watanionaje? Sisi kila kitu tunachukulia serious, tunachukulia kwa umakini kwamba tunataka tumsaidie, basi ni lazima huyu mtu apate msaada ule ambao anauhitaji. Mpaka ameweza kujiandaa kutoka kwake mpaka amefika ofisini kwetu, kuna jambo la msingi au gumu ambalo lina muathiri mpaka amekuja kwetu. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kuweza kumsaidia. Kwa hiyo aamini sisi huduma ambayo tunaweza kumpatia, mazingira ni rafiki, mazingira ni ya usiri, na uwajibikaji au taaluma yetu ni ya hali ya juu, pamoja na uzoefu ukichanganya, ambao vinaweza kumsaidia yeye kuweza kupata wazo jipya ambalo halitoweza kumletea mawazo hasi dhidi ya afya yake au ya watu ambao wanaweza kuwa jirani yake.
Okay.
Ndio.